Niseme nini Yesu? Niseme nini Jehova? Seme nini Bwana? Bali ninashukuru. Haleluya.
Yes, ni saa 8 na dakika 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Ni mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Hivi wewe unawatazama
Ni moja ya miaka hivi ambazo tulikuwa tumezisubiri na tuko ndani hivi sasa.
hizi?
Leo tumepata neema ya kutembelewa na Dr. Jovi, mtaalamu wa tiba lishe. Tuko naye mjengoni hii leo, kama ambavyo unashuhudia meza yetu imeenea mazaga. Tuko na dawa mbalimbali hii leo kwenye studio zetu. Huyu ni Dr. Jovi, dokta wa tiba lishe. Tuko naye mjengoni hii leo, tutakwenda kufanya naye mazungumzo na mambo mengi pia atatujuza kuhusiana na tiba zake ambazo yeye huwa anazifanya.
Kuna
Mimi naitwa Itemo wa Itemo. Karibu sana popote pale ulipo ili tuweze kuungana na Dr. Jovi kwa yale ambayo ametusogezea hii leo. Dr. Jovi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari za uzima?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri kweli kama Mungu alivyopanga, niko vizuri, namshukuru Mungu.
Naam. Naam, mimi nikupongeze kwa shughuli ambazo unazifanya, maana tutakuwa tunaona matokeo. Ulipita mwaka jana ukafanya huduma kwa watu ambao walibahatika kukuona siku hiyo, na tunashukuru Mungu, walisumbua sumbua sana, wanafika hapa ofisini wanauliza huyu jamaa yuko wapi na vitu kama hivyo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Inaonyesha watu wanapata matokeo kwenye kile wanachofanya.
Vizuri kabisa, bila shida yoyote.
Karibu kwa huyu ambaye hakufahamu, ili tuweze kujua historia yako angalau kwa ufupi.
Najua kwa ndugu yeyote yule ambaye aliyekuwa hanifahamu na yule anayenifahamu kwa jina naitwa Dr.
Naam. Naam.
Jovinari Mapinduzi Petro.
Naam. Naam.
Ndugu mpendwa, mimi ni mzaliwa wa Ngara, lakini ni mkazi wa Kahama.
Naam.
Makazi yangu yako Kahama.
Naam.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, popote pale ulipo katika nchi hii na nje ya nchi, najua ukiwa na vyombo vyako mbalimbali vya kijamii unaniona mahali hapo ulipo.
Naam. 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 Naam.
Inawezekana aidha ulishakutana na huduma zangu ukapona madonda ya tumbo, kisukari, presha na bidhaa zangu na ndo ziko hapa mbele yetu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mpendwa, endapo unahitaji huduma zangu zinapatikana, na kwa sasa nahitaji kila Mtanzania aliye na vyombo vya kuweza kutazama moja kwa moja live.
Naam. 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 Kwenye mitandao na njia nyingine zote za mawasiliano unapatikana kule.
Ndiyo, naam, vizuri sana,
Naam, tuanze kwenye kuzichakata hizi dawa kwa sababu naona ni zimechakatwa na ziko kwenye package, ni kama za kitaalamu tuseme, lakini ni tibalishe.
ndiyo, ndiyo.
Unachakateje mpaka kuleta haya matokeo?
Hizi dawa unazoziona ni dawa naziandaa kutumia matunda.
Naam.
Kuna mashine nilizonazo zinaandaa kila tunda na jinsi lilivyo likaandaliwa, ukichanganya na lingine unaweza ukapata matokeo yaliyo sahihi kwa haraka sana.
Naam. Naam.
Ndiyo.
Tuanzie kwenye hii dawa. Hii dawa inaitwaje na inatibu nini? Karibu.
Dawa hii ndugu mtazamaji unayetazama mahali hapa, dawa hii inaitwa Kiboko ya Matunda.
Naam. Naam.
Mungu ni mwema, lazima nipone.
Naam.
Hii dawa inatibu kisukari.
Naam.
Ikiwa kwamba unasumbuliwa na kisukari cha muda mrefu na unahitaji kupona kisukari, unatakiwa upate hii dawa ya matunda.
Naam. Naam. Naam.
Hii dawa ya matunda, anayetumia dawa hii anapona haraka sana, matokeo ndani ya wiki 2 anakuwa ameshayapata.
Naam. Naam.
Lakini pia ikiwa kama mtu anasumbuliwa na mifupa, inauma mifupa, ukishatumia hii dawa na mifupa itakuwa salama, itaacha kuuma.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mpendwa, popote pale unayetambua kwamba kisukari hakiponi, siyo sahihi.
Naam. Naam. Naam.
Kisukari inapona vizuri sana, tena vizuri sana.
Naam.
Nimewatibu watu wengi Wanaleta matokeo ya tiba ya matibabu ya kisukari ambayo dawa ndio kama hiyo hivi unavyoiona mtazamaji, wewe uliyeko mbali na uliyeko karibu, inawezekana kabisa unatazama vizuri hii dawa haujawahi kukutana nayo au ulishawahi kukutana nayo.
Naam. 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 Na dokta, hii ni dawa ya matunda au ni mizizi?
Ndiyo, ni dawa za matunda tiba lishe.
Dawa za matunda.
Ndiyo.
Unaweza ukatudokezea kwamba ni matunda gani ambayo yako ndani kwenye mtiririko mzima, kwa sababu naamini sio tunda moja. Kwa juu hapo unaona kwenye nembo kuna matunda mbalimbali. Moja kati ya matunda ambayo yamo kwenye hii dawa, unaweza ukatudokezea?
Hii dawa ina matunda aina mbalimbali, matunda yako kama 12.
Naam.
Humo yakiwemo maepo, embe, ikiwemo nanasi, machungwa mbalimbali.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo pia na mengineyo ambayo sijaweza kukutajia mahali hapa.
Naam.
Maana yake nilipofanya research au utafiti, matunda yale nikaona kuwa yanatibu tatizo la kisukari na kikaisha kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kwa mpendwa atakayepata hii dawa atapona vizuri.
Dr. Jovi, hebu naomba uniweke vizuri hapa kwenye kupata wazo au kwenye kupata uwezo wa kujua.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua changamoto huwa ni kule kujua kwamba hichi kitu kinafanya kitu hiki.
Safi kabisa.
Unisaidie hapo. Yaani uliwezaje kugundua kwamba hiki kinafanya hiki, au ulikwenda kusomea? Ilikuwaje?
Naam.
Karibu.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Ni kwamba hii kitu nilikwenda kusomea.
Naam.
Nimesomea tangu mwaka 2014 mpaka mwaka 2017 katikati, katika chuo kimoja kinaitwa Kiodomu, ndani ya mkoa wa Iringa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu nimeweza kufundishwa kifasaha, nikapata vyeti vya kazi zangu na nikaendelea rasmi kwa ajili ya kuweza kusaidia wananchi wenzangu wanaoteseka na magonjwa mbalimbali.
Naam. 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 Naam, kuna dawa pia niko nayo hapa. Kuna picha ambazo zinaonyesha ni kama ngozi imevimba vimba na imekunjamana. Hii dawa inaitwaje, dokta?
Ndio.
Hii dawa inaitwaje?
Hii dawa nayo inaitwa kiboko ya matunda, ambalo ukitazama vizuri kwa hii chupa imeandikwa Mungu ni mwema, lazima nipone, kiboko ya matunda.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo ni kwamba hii dawa inatibu agauti.
Naam.
Agauti ni mtu anayesumbuliwa na jointi mbalimbali, labda jointi zimeishiwa uteute, lakini pindi atakapopata hii dawa, dawa inarejesha uteute katika jointi mbalimbali za mwili wake.
Naam. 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 Naam.
Ambayo na dawa hii ukitazama kwa makini kuna matunda mbalimbali nimetengenezea.
Naam.
Dawa hii inatengenezea kutumia matunda yako 18 ambayo yanawahisha sana kurejesha uteute na kuongeza vitamini C zilizopungua katika mwili wa mtu.
Naam. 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 Naam.
Ndiyo.
Naam, tuko na dawa nyingine hapa, naiona kwenye nembo ni kama kuna mtu anasaidiwa haja ndogo kwa vifaa maalum.
Nazunguka mahospitali
Hii dawa inatibu nini?
Hii dawa ndugu mtazamaji inatibu agauti. Agauti au tukasema kwa mara nyingine, lugha nyingine, tezi dume.
Naam.
Unavyoona namna hii kwa mtu aliyeathirika na tezi dume, ni kwamba anaweza kabisa ikaziba njia ya kujisaidia haja ndogo.
Naam. Naam. Naam.
Inapelekea mpaka anapokuwa hospitalini anafanyiwa operesheni, anapitishwa mrija unaingia katika kibofu cha mkojo, halafu anawekewa kimfuko kama unavyoona namna hii katika hii chupa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo ni kwamba lile tatizo sasa mimi nakwenda kulimaliza kutumia hii dawa inayotibu tezi dume.
Naam. Naam.
Mazingira pengine hii dawa ndio inayotibu mshipa wa ngiri, na mtu kama ana tatizo la namna hii tayari mshipa wa ngiri unamsumbua, Anaposema mshipa wa ngiri akakaa na tatizo kwa muda mrefu, ni kwamba ndugu mtazamaji, mtu anapata tatizo tezi dume, yani sugu, yani ugonjwa unakuwa sugu.
Naam. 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 Anapona akitumia hii dawa ya tezi dume.
Anapotumia hii dawa ya tezi dume kwa muda mchache sana, ndani ya siku 3 siku 4 anapona. Lakini pindi atakapokuwa amemaliza muda mrefu kidogo, anaweza kutumia mpaka chupa 4 au chupa 6. Kwa hiyo utakapofanikisha mpendwa, lazima upone kabisa, kama neno Mungu alilokusudia kuliweka ndani yangu linasema Mungu ni mwema, lazima nipone, ambalo
Niko na dawa hapa, imeandikwa punguza kitambi.
naam.
Hii inakuwaje?
Hii dawa ya kupunguza kitambi, ndugu mtazamaji, wewe uliyeko mbali kwenye vyombo vyako, inawezekana unatazama kwenye Facebook au unatazama internet, YouTube, yani endapo vyombo vyote vya kijamii.
Naam. Naam. Kwenye YouTube pengine. Naam.
Hii dawa inapunguza kitambi kwa mtu ambaye ana tatizo la kitambi.
Naam.
Kinachosababisha kitambi, mpendwa, usije ukazania kwamba mara nyingine ni wale walio na pesa tu.
Naam.
Kuna mtu anaweza kawa hana pesa lakini anakuwa na kitambi, lakini pindi
Dokta, kabla hujaenda mbali hapo tuweke vizuri. Kitambi kinasababishwa na nini?
ndio kitambi kinasababishwa na mtu kuwa
Sababu mimi nafahamu kitambi kinasababishwa na fedha.
ya
Sasa umesema kuna mwingine anaweza kuwa na kitambi na hana fedha. Kitambi kinasababishwa na nini?
ni kwamba kuna kitambi cha minyoo.
Naam. Naam.
Kuna mtu anaweza kakaa tumbo linaunguruma hovyo hovyo bila mipangilio.
Naam.
Maana yake tayari lile tumbo linasababishwa na minyoo.
Naam.
Lakini pia kuna mtu nakuta ana mafuta mengi mwilini.
Naam. Naam.
Uzito unapopitiliza kwa mtu yule aliye na mafuta mengi mwilini, atakutana na magonjwa mbalimbali ikiwemo kisukari, ikiwemo presha, yakiwemo magonjwa mpaka watu wanapata kiharusi.
Naam. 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 Naam.
Kiharusi kwa neno lingine ni wale wanaopooza.
Naam.
Unakuta mtu anapooza kabisa kwa sababu ya mafuta mengi mwilini.
Naam, kuna dawa iko hapa nyingine, hii nahisi ni mwisho sasa, maana kuna imani ambazo zipo kwamba ugumba ni kitu ambacho hakitibiki pengine.
Ndio.
Sasa hii dawa nimeona kwenye package hapa inaitwa dawa ya ugumba.
Sawa kabisa.
Mtu inatibu ugumba.
Naam. Hii dawa mtazamaji, hii dawa ni ya ugumba.
Karibu. Naam.
Najua ukitazama vizuri hapo kwenye simu yako ulipofungua kwenye interneti, YouTube, Facebook, tazama vizuri kwa makini.
Naam. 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 Naam.
Ikiwa kwamba mtu alikuwa hazai, unatumia hii dawa kuiweka kwenye maji ya moto, nusu ya kikombe.
Naam. Naam. Naam.
Halafu pia unachukua kijiko kimoja, unachanganya hii dawa kwenye maji yale.
Naam. Naam.
Utakunywa hii dawa mama akiwa katika siku zake.
Naam.
Dawa hii itawahi sana kumuondolea tatizo la ugumba, kwa sababu unakuta mtu yule yai halijawahi kuwa karibu mahali ambapo anapokutana na mwanaume akaachia mbegu, sio rahisi sana ikutane na lile yai la mwanamke, linakuwa liko mbali, inalisogeza.
Naam. Naam. Kwa maana linakuwa liko mbali. Kwa hii dawa inalisogeza. Naam.
Ni sawasawa na hawa kina mama waliopendelea sana, anapojifungua mwanamke akachoma sindano akatumia majira ya kila namna, anasogeza yai kuwa mbali.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo linapokuwa mbali, sio rahisi aweze kushika mimba kwa wakati mwafaka.
Naam.
Lakini pindi atakapotumia hii dawa, mama huyo aliyekuwa akitumia majira halafu ikashindikana kubeba mimba kwa wakati mwafaka, akitumia hii dawa inakwenda kuharibu yale majira na kusogeza yai karibu, atapata mimba bila shida yoyote, ujauzito unaendelea na matunda natengeneza hii dawa kama kawaida yako mahali hapa, ndugu mtazamaji, na Ijapokuwa kwamba unaona, lakini hauwezi ukatengeneza bila kusogelea mtaalamu na ukafundishwa na ukaelekezwa.
Naam. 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 Asante Dr. Jovi. Huwa unazunguka mikoa mbalimbali. Ulifika mwaka jana hapa kwenye studio zetu kasema hujawahi kuwafikia watu wa Iringa.
Ndiyo, Iringa nilikuwa nikifika, ambapo nilikuwa sijafika kwa sasa ni Mtwara na Tanga.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa mwezi wa 6 mwaka jana nilikuwa Mbeya mpaka Tunduma.
Naam. Naam. Naam.
Wote katika nchi hii na wahudumia kabisa bila shida yoyote, wanarudisha majibu mazuri ya kupona.
Naam. Nawahudumia.
Kwa hiyo wewe ndugu mtazamaji uliye kwenye chombo chako cha kutazama Dr. Jovinari, kabisa utapona ukipata dawa zangu.
Dr. Jovi, tunakuwa tunakutana na madaktari wengi, wanakuwa wanasema wanamudu changamoto za ugonjwa fulani, na mgonjwa akitumia dawa ile mwisho wa siku huwa inakuwa haileti matokeo yale ambayo aliyategemea.
Ndiyo,
Upande wako kwa wagonjwa ambao umekwisha kuwahudumia, wanarudishaje taarifa kwamba wanapata matokeo au hawapati matokeo, au pengine wanaachana na wewe kimya kimya?
ndiyo matokeo. Na
Upande wako matokeo yakoje?
ni kwamba matokeo kwenye huduma zangu ni mazuri sana, ni mazuri sana.
Naam. Naam.
Ndio maana najua kwamba kwa viwango nilivyotumia kutibu watu kwa wakati uliopita katika miaka iliyopita ni vingi, lakini sasa hivi nataka niende kuzidisha viwango.
Naam. Naam. Naam.
Na wewe ambaye uliyekuwa mkimya na imani, inawezekana kuna ndugu yako ameshakushuhudia uponyaji aliyowahi kupata kupitia kwa Dr.
Naam. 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 Naam.
Jovinari ambaye anatembea na pikipiki akiwa amevaa mavazi meupe katika dawa za tibalishe.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wanapona wengi na majibu wanarudisha.
Bwana, kama ambavyo nimekujuza mwanzo, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu hapa, tuko na Dr. Jovi leo, ni mtaalamu wa tiba lishe. Meza yetu kama ambavyo umeshuhudia imesheheni madawa mbalimbali kutoka kwa Dr. Jovi. Yeye huwa anatembea na pikipiki na spika kubwa pamoja na kabati iko kwenye pikipiki pale. Dr. Jovi, dawa ambazo tuko nazo hii leo kwenye studio yetu ni chache tuseme.
Ndio.
Maktaba yako inaonyesha ina dawa nyingi na unatibu magonjwa mengi. Dr. Jovi, utuelezee ni magonjwa gani mengine ambayo unashughulika nayo?
Ni kwamba unavyoona hapa nimeshika chupa ndogo hii.
Naam.
Hii dawa inatibu macho na masikio.
Naam. Naam.
Ikiwa kwamba una macho ambayo hayaoni mbali, lakini pia kama mtu ana macho ni mekundu, hii dawa ina picha zote.
Naam. Naam. Naam.
Ikiwa mtu anaumwa macho, macho hayaoni mbali, yanawasha, yanauma, lakini utakapopata hii dawa ni ya kuweka kwenye macho, inasafisha macho vizuri sana.
Naam. Naam.
Lakini pia kama mtu ana mtoto wa jicho, hii dawa inasambaza mtoto wa jicho.
Naam. Naam.
Ikiwa mtu anasumbuliwa na masikio, yanatoa usaha, hayasikii vizuri, yanauma, dawa hii inayatibu vizuri sana.
Naam. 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 Sawa. Naam.
Lakini pia kuna dawa ya mang'ondi.
Naam. Naam.
Hii dawa, ndugu mtazamaji, wewe uliyeko mbele ya chombo hicho unachokitazama, ni kwamba hii dawa inarudisha kinyamanyama kile kinachoota sehemu za siri.
Naam. Naam.
Hii dawa ni ya kupaka kwa kile kinyama kwa ajili ya kukipoteza na isitokee.
Ni ugonjwa gani dokta ambao huwa unasababisha hii nyama nyama sehemu za siri?
Ni tatizo linaitwa bawasili au mang'ondi.
Naam. Naam.
Bawasili ni ugonjwa unaosababishwa na mtu pindi anapokwenda haja, choo kama ni ngumu, anatumia nguvu sana kusukuma.
Naam. Naam. Naam.
Hilo tatizo kwa baadaye litamtokea.
Naam.
Lakini endapo atakapofanikisha akawa akipata hii dawa, hata kama choo ni ngumu, hii dawa ya kupunguza kitambi, hata kama mtu ana tumbo linajaa gesi au tumbo linaunguruma, hii dawa akitumia choo kinalainika, kwa sababu anapoitumia anahalisha.
Naam. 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 Naam.
Lakini pia tunarudi kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na fangasi.
Naam. Naam.
Fangasi, kama mtu anawashwa, Anakuwa na upele, chunusi, vibarango.
Naam.
Ni kwamba hii dawa inatibu tatizo la fangasi, vibarango, chunusi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mpendwa, hii dawa nimeitengeneza kwa mfumo wa mafuta, ni ya kupaka pindi mtu anapomaliza kuoga.
Naam. Naam.
Inaua bakteria wa ngozi.
Naam.
Kwa hiyo pia tunayo dawa nyingine. Najua nimekuonesha dawa ya bawasiri ya kujipaka.
Naam.
Lakini pia kuna dawa ya kutibu kwa ndani. Hii hapa ni dawa ya kunywa.
Naam.
Hii dawa ni ya maji.
Naam.
Nimetengeneza mfumo wa maji, unakunywa, inatibu bawasiri ya ndani.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ukifanikisha hii dawa ukaipata, bawasiri inaisha kwa muda mchache sana.
Naam. Naam.
Na
Naam, dokta, hizi dawa ni zimechakatwa kitaalamu na zina muda pia wa kuexpire.
sana. Ndiyo, zina muda wa kuexpire.
Mfano hiyo ina expire muda gani?
Hii dawa kuexpire kwake ni dawa ambayo nimeitengeneza mwaka 2024, ambayo kuexpire kwake ina expire ndani ya mwaka 2027.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mpendwa, kila dawa yangu ina expire kwa sababu ni dawa nimetengeneza na nikaingiza kwa mfumo wa ukaguzi, zikakaguliwa kitaalamu na nikazingiza kisoko kwa mfumo ulio salama.
Naam. Naam, kwa hiyo ina muda moja kwa moja kwa sababu iko kisasa na kitaalamu zaidi.
Ndiyo.
Naam.
Lakini pia nina dawa ya madonda ya tumbo sugu.
Naam. Naam.
Hii dawa ya madonda ya tumbo sugu, ndugu mtazamaji, ni dawa nzuri sana inayotibu kwa haraka kwa muda wa siku 3.
Naam. Naam. Naam.
Lakini pindi mtu anapokuwa akisumbuliwa na madonda ya tumbo, atatumia dawa mbili, hii ya madonda ya tumbo pamoja na hii ya kupunguza kitambi.
Naam. Naam.
Maana yake ili mtu apunguze kitambi lazima atumie paketi 4 mpaka 6.
Naam.
Kwa hiyo kwa mtu wa kawaida, hali ya kawaida ambaye hana tumbo kubwa, hana kitambi, anaweza kutumia hii dawa kwa ajili ya kuweza kusafisha sumu zote katika upande wa tumboni.
Naam. Naam. Naam.
Mtu ambaye anasumbuliwa na madonda ya tumbo sugu anakunywa hii dawa mifuniko 4, miwili asubuhi, miwili jioni.
Naam. Naam.
Kwa muda wa siku 3 anapona.
Naam.
Na mpa muda wa siku 8 dawa inaisha.
Naam.
Anakwenda kupima, ni kwamba hataona tatizo la madonda ya tumbo, yanaisha haraka sana.
Madonda ya tumbo, Dr. Jovi, ni ugonjwa unasumbua na ishafikia hatua watu wakaamini hauponi, ni unapungua.
Ndiyo. Ndiyo.
Unawaambiaje hawa ambao wanaamini hauponi ila unapungua?
Ni kwamba ndugu mtazamaji, wewe uliyeko mbali na uliyeko karibu, ukitazama vizuri hii chupa ambayo nimeishika katika mkono wangu, ni dawa ambayo haina machenga, na tukitazama neno la kwanza, Mungu ni mwema, lazima nipone.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam. Naam.
Sababu ya watu wengi kutopona, ndugu mtazamaji, wanasababisha wenyewe.
Naam. Naam.
Unaweza ukatumia dawa yoyote ile ukapona madonda ya tumbo, na bado madonda ya tumbo ukayarudisha mwenyewe.
Naam. Mwenyewe.
Lakini
Ukiwa una maana gani, dokta?
ngoja nikusaidie.
Naam.
Wewe mtazamaji unayetazama hii dawa, na unayetazama hiki chombo ulichonacho mkononi mwako, kinachotuonesha live, kinachosababisha madonda ya tumbo kujirudia au kuwepo kuja kabisa hata kama ulikuwa hauna.
Naam. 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 Kujirudia rudia. Naam.
Kilichokusababishia wakati unapokula chakula ukawa unakunywa maji, au unamaliza kula chakula unakunywa maji, ni kwamba madonda ya tumbo yatarudi.
Naam. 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 Naam.
Kwa nini yanarudi? Na wakati wanasema maji ni uhai.
Naam.
Ni kwamba chakula ulichokula cha moto tumboni kinakuwa cha baridi.
Naam. Naam.
Kikisha kuwa cha baridi tumboni, kitaanza kuzalisha bakteria wa kushambulia utumbo mpana na mwembamba.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni kwamba unapokula chakula labda kilikuwa cha moto, ukipata kiu kunywa maji kidogo, robo ya gerasi au nusu ya gerasi, ili chakula kiendelee kuchemshwa na yale na kile na maji yaendelee kuchemshwa na kile chakula.
Naam. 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 Naam.
Maana yake ni kwamba
Naam.
ile kiu itapoa.
Naam.
Ukimaliza kula, subiri dakika 30 au dakika 40 ndipo unywe maji.
Naam.
Ni kwamba madonda ya tumbo hayatarudi tena, hautaugua madonda ya tumbo hata kama hauna madonda ya tumbo.
Naam.
Kitu kingine ndugu mtazamaji, nataka nisaidie familia yako wewe unayenitazama.
Naam. Naam.
Tazama, una watoto wengi wanakwenda shuleni.
Naam.
Wengine wanakuja labda mmeshamaliza kula chakula, mmepika mkawabakizia chakula.
Naam. Naam.
Ni kwamba usimwachie chakula mtoto ulichopika saa 4.
Naam.
Andaa chakula
Naam.
kwa wakati mtoto anapokuwa ametoka shuleni.
Naam.
Kikiwa cha moto, anakuwa na njaa mtoto, alafu anakuja kula chakula cha baridi.
Naam. Naam.
Lazima atapata madonda ya tumbo.
Dokta, tuweke vizuri hapa. Tumekuwa na baadhi ya wengine tumekulia kijijini, tulikula cha jana dokta, na watu hawakuugua madonda ya tumbo.
Ndiyo, ndiyo.
Hii inakuwaje?
Wakati uliokuwepo ni kwamba watu wengi walitambua tiba asili kuwa ni dawa nzuri.
Naam. Naam. Naam.
Huko enzi za nyuma katika mababa zetu na mababu zetu, tulikuwa tukiona kwamba mtu akiugua wanakwenda kutafuta mti fulani wanatengeneza dawa tunakunywa.
Naam.
Kwa hiyo magonjwa hayakuwepo kwa sababu hapakuwa na vitu vyenye makemiko.
Naam.
Makemiko sasa hivi yanaharibu watu wengi sana.
Sawa. Sawa.
Lakini ninayo dawa hapa inayoharibu sumu zinazotokana na makemiko ya vyakula mbalimbali.
Naam. Naam. Naam.
Hii dawa inatibu mgongo, madonda ya tumbo ya muda mfupi, inatibu kifua vizuri na UTI sugu iliyoshindikana, typhoid, hata malaria zinazojirudia.
Naam. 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 Naam.
Hii dawa inaitibu.
Naam.
Dawa hii inaitengeneza kutumia matunda 24.
Naam.
Ni dawa inatibu magonjwa 12.
Naam.
Kwa hiyo dawa pia mtu anapoitumia hata kama haumwi kabisa, unaweza ukatumia vile vyakula vyenye makemiko na visikuzuru kulingana na jinsi ambavyo umetumia hii dawa ya kuondoa sumu mwilini na kuongeza kinga.
Naam. Naam. Naam, ni magonjwa gani mengine ambayo unayatibu? Pengine labda hatuko na chupa hizo kwa hapa, lakini ofisini zinapatikana. Ni magonjwa gani mengine ambayo unashughulika nayo Dr. Jovi?
Kwa ujumla ni kila magonjwa na tibu kila ugonjwa unaokuja nao.
Naam. Naam.
Kwa sababu unaweza ukawa unasumbuliwa na kichwa.
Naam.
Mpendwa, hii dawa kwenye kutibu kichwa ni haraka sana.
Naam. Naam.
Tena uwezi kumaliza nusu saa umetumia dawa unaumwa kichwa.
Naam.
Kichwa kinapona vizuri sana na utabaki salama. Lakini pia kuna dawa za kuweza kutibu magonjwa mbalimbali ambapo mteja na msikilizaji au mtazamaji unapokuwa na tatizo, alafu kanipigia simu kaniambia mimi nasumbuliwa na tatizo fulani, ni kwamba nitakutibu tatizo kulingana na jinsi ulivyonitajia.
Naam. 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 Kwa utamtibu huko huko aliko.
Dawa zipo uko aliko.
Naam.
Mteja anaweza kutuma pesa nikamtumia dawa zikamfikia.
Naam.
Lakini hapa kuna dawa ya nguvu za kiume, hiyo dawa sijaifikisha mahali hapa, ila pia ipo.
Naam. Na hujaja nayo lakini pia uko nayo. Kwa nini nguvu za kiume na sio za kike, Dr.
Sasa
Jovi?
ni kwamba hakuna nguvu za kike kwa ujumla.
Kwa nini? Kwa nini? Naam.
Nguvu zinakuwa kwa mwanaume kwa sababu yeye ndio kila kiungo.
Naam. Naam.
Maana ndio maana nasema kwamba ukienda kwenye mpira mwanamke anakaa kule golini tu anasubiri mpira ukipiga goli ili adake goli.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo mwanamke ni kwamba yeye ni kutojisikia hamu, yaani homoni zinakuwa zimesogea mbali.
Naam. Naam.
Ila pindi mteja wangu atakapokuwa amesogea kaniambia ana shida na homoni kutokuwa karibu, atapata ile dawa ya kuongeza nguvu za kiume upande wangu.
Naam. Ni dalili gani zinatuonyesha kwamba sasa hizi homoni ziko mbali, Dr. Jovi?
Dalili zilizopo kwa kina mama anapokuwa yuko anasafiri na mwenzie, ni kwamba huyu mwenzie anaweza akafika salama kabisa, na wakati anarudi anamwambia mwenzie mimi sijisikii kwenda.
Naam. Kwenda. Aha.
Ametembea mara ya kwanza, alafu akafanikiwa kufika, akiambiwa watu turudi, Atasema haiwezekani kwa sababu anaweza kusema tutaenda kesho kwa sababu sijisikii kwa wakati huu.
Ndio. Naam. Sema tutaenda kesho.
Sasa na wewe ambaye mama unajua kwamba unashindwa tena kutembea mara ya pili, mara ya tatu na mwenzio, kutoka safari moja kwenda safari ya pili, ni kwamba ukisha kuja kwangu na kupatia dawa ile inakurejesha homoni.
Naam. Utakuwa unapata hamu ya safari.
Anapata hamu ya safari, anakwenda salama kabisa bila shida yoyote.
Asante sana Dr. Jovi. Kwa hao ambao wako mbali na wanatutazama hivi sasa, ni vyema ukatutajia nambari zako za simu na wakawa wanakupigia pengine, mkawa mnapeana taratibu za matibabu. Karibu.
Namba zangu ndugu mtazamaji na msikilizaji, wewe uliyeko karibu na uliyeko mbali, namba ya Vodacom ni 0746 39 20 38.
Naam. Naam.
Nairudia 0746 39 20 38 ya Airtel. 0789 356 306. Lakini pia mtazamaji, wewe uliyeko mbali, inawezekana una Tigo. Nataka nikutajie na Tigo hiyo, usije ukasema kwamba na wewe umepitwa. Ni 0659 30 41 97. Nairudia 0659 30 41 97. Hizo ni namba zangu.
Huyo ni Dr. Jovi kama ambavyo nimekujuza mapema. Tuko naye kwenye studio zetu hii leo, ni mtaalamu wa tiba lishe, na kama ambavyo nashuhudia meza yetu hapa imeenea madawa ambayo yanapatikana kwenye ofisi ya Dr. Jovi. Dr. Jovi, ni dakika 6 ambazo zimesalia kwenye kipindi chetu ili tuweze kuwapisha wengine waendelee na vipindi vingine. Kitu gani ambacho unakizungumzia kuhusiana na sisi binadamu, vile ambavyo tunaishi, pengine tumejitelekeza wenyewe? Kitu gani unatukumbusha sisi wanadamu tufanye kitu gani ili tuwe kwenye mfumo mzuri wa afya zetu kiujumla?
Kitu cha kufanya ndugu mtazamaji, msikilizaji, ni kwamba mimi nikushauri mara kwa mara utumie matunda. Matunda kula, lakini pia ukihitaji kutambua kwamba tunda fulani linatibu ugonjwa gani, utanipigia simu, nitakufundisha kwa gharama ya kwako namna unavyoweza ukajitibu malaria kutumia machungwa. Lakini pia ugonjwa wa pili UTI. UTI, ndugu mtazamaji unayetutazama katika vyombo hivyo ulivyokuwa navyo, ni kwamba naitibu kutumia nanasi. Lakini pia mpendwa, unaweza kuwa umepata majeraha, nikakutibu kutumia tikiti maji. Kwa hiyo tikiti maji ni tiba nzuri ya jeraha kwa mtu ambaye labda na uchovu, amejikata, amekatwa na vyombo ambavyo vyenye ncha kali. Pia utakaponiona gharama zangu ni ndogo ndogo. Lakini pia hapa mkononi mwangu nina dawa ya kutibu jino. Mpendwa, hii dawa inaitwa Bleki. Dawa inaitwa Bleki, ni dawa inayotibu jino kama linauma, limetoboka. Unatambua kabisa, umeambiwa tumia dawa nyingi, haujawahi kupona.
Naam.
Mpendwa msikilizaji, mtazamaji unayetazama hii dawa ya jino, dawa ni ya kuweka kwenye mswaki.
Naam. Naam.
Ukipiga mswaki na dawa hii iliyoko ndani ya chupa hii, ni dawa ya maji ambayo natengenezea matunda.
Naam. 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 Naam.
Mpendwa, ukapiga mswaki na dawa hii dakika 5 huwezi ukasikia jino linauma, hususani kufia dakika 5,
Dakika? Jino huwa halina mzaa dokta. Jino linasumbua dokta. Dakika?
dakika 5 sikucheleweshi mpendwa. Na nafikiri ya kwamba hata wewe mwenyewe mara nyingine unayenitazama hapo, inawezekana ulishawahi kutumia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo wewe ambaye umeshawahi kutumia, kuna watu wengi, wengi hawaamini hamna dawa ya jino. Dawa ya jino ni kung'oa.
Naam. Naam.
Dawa ya jino ipo.
Naam.
Mpendwa, mimi kama nisingeugua jino nisingeijua.
Naam.
Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukishapata hii dawa utawaeleza wengine kwamba dawa ya meno ipo.
Naam.
Dawa hii haujawahi kuugua meno hata siku moja.
Naam. Naam.
Ukapigia mswaki hii dawa kabisa hautatoboka jino hata siku moja.
Naam. Naam.
Ni kinga nzuri, ni tiba nzuri.
Asante Dr. Jovi, dakika 3 zimesalia. Karibu kwa mwisho mwisho, kitu gani unawaambia hawa hivi tuite wateja wetu au wagonjwa?
Ndio.
Tuwaiteje hawa wanaotusikiliza hivi sasa?
Niseme kwamba
hivi huwa mnawaita wateja, huwa ni wagonjwa?
Yule ni anayeumwa ni mgonjwa. Maana huwezi ukaitwa mteja na wakati unaumwa. Lakini pindi utakapopata hii dawa, wewe utabaki ni mteja, sio mgonjwa. Kwa wewe akishatumia akapona, ndio.
Anakuwa mteja.
Ya. Kwa hiyo huwa kuna wengine wanasumbuliwa na fizi zinavimba, zinatoa damu au meno yanalegea. Hii dawa inamaliza matatizo hayo yote. Lakini pia kwa yule anayekuwa akisumbuliwa na tambazi au fangasi ya mdomoni, hii dawa inatibu fangasi ya mdomoni, viupele upele katika upande wa ulimi au upele upele katika upande wa mwili katika mdomo wake. Hii dawa inatibu matatizo yote hayo. Mpendwa, naweza nikakutajia mazingira ambayo yana huduma hizo. Unaweza ukawa uko Kilimanjaro au Moshi hapo, unahitaji dawa zangu wewe mpendwa za meno, zinapatikana Moshi. Ziko soko kubwa kwenye gorofa moja liko mbele ya soko, mahala wanauza mchele kwa wingi. Lakini pia ukihitaji ndugu mpendwa kupata hiyo dawa ukiwa Moshi, utanipigia kwa hizi namba zangu nilizokutajia, halafu nitakutumia namba ya mtu anayeuza dawa Moshi. Kwa mtu aliyeko Geita, unaweza ukawa uko Geita unasumbuliwa na meno, dawa za meno zinapatikana Geita. Lakini pindi utakapofanikisha ukanitafuta kwenye namba zangu ambazo ulizoziona nilizokutajia, lakini pia naweza nikakuonesha vile vile hizi namba ukizitazama kwa makini kwenye chombo chako ndugu mpendwa, unaweza ukaziona vizuri na ukaziandika hizi namba, halafu ukanipigia simu. Nitakupa namba za mtu aliyeko Geita, utapata huduma Geita. Lakini pia kama uko Kahama, Kahama ndio mahala penye kiwanda kinachotengeneza dawa hizi. Kwa hiyo mpendwa, utanipigia simu, ukinipata lazima nikuunganishe na huduma zangu. Singida Manyoni dawa zipo. Pia ukiwa Igunga dawa zipo. Ukiwa Bariadi mjini hapo ukinitafuta dawa zipo Bariadi za madonda tumbo, kisukari, presha, mgongo, kila ugonjwa na utibu na dawa zipo.
Asante sana Dr. Asante sana Dr. Jovi, asante sana kwa muda wako. Tunashukuru sana umetenga muda umefika, na asante kwa support yako pia.
Ndio.
Asante sana. Karibu sana siku nyingine ukipata muda ufike kwenye studio zetu.
Nashukuru sana. Nitafika na nitazidi kuwaelekeza wenzangu jinsi ya kukuza uchumi wao. Lakini pia nilikuwa nimesahau kukwambia kama wewe uliyeko mbali unasikia na unayeona.
Naam.
Ndugu, mimi huwa nauza bidhaa zangu kwa bei ya jumla na rejareja.
Naam.
Unataka kurangua bidhaa zangu, unitafute, utapata dawa zangu.
Kwa namba ambazo umetutajia.
Lakini yapaswa nizirudie kwa mara ya mwisho.
Karibu.
0746 39 20 38 mwisho.
Naam. Naam. Naam.
Hiyo ni Voda hiyo.
Naam.
Airtel 0789 356 306.
Naam. Naam. Naam.
Namba hizo utanipata masaa 24. Unataka kurangua bidhaa zangu, uko huru kabisa, na unataka ununue bidhaa zangu, uko huru. Karibuni sana.
Asante. Ni Dr. Jovi, kama ambavyo tumekujuza mwanzo, anatibu magonjwa mbalimbali, lakini pia kama ambavyo amesema anauza kwa jumla pamoja na rejareja. So kama uko popote pale ulipo ukahitaji kufungua duka pengine, wasiliana naye kwa namba ambazo amekutajia ili uweze kuungana naye na muweze kufanya biashara. Itemo Itemo ndio jina langu. Tulikuwa na Dr. Jovi. Asante kwa muda wako, tukutakie siku njema.
Niseme nini Yesu? Niseme nini Jehova? Niseme nini Bwana?
Bali ninashukuru. Haleluya.